Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. E bwana, kama kawaida yetu, baada ya michezo mbalimbali kuchezwa hususan kwa vilabu vyetu vikubwa viwili Young Africans, Simba Sports Club, huwa tunakutana hapa na Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa soka, kocha wa mpira, anafahamu vitu vingi sana kuhusu soka. Tuambie nini kile ambacho kimetokea katika michezo husika. Young Africans jana walikuwa kibaruani dhidi ya KMC, lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Young Africans nyumbani, Simba akiwa ugenini pale Jamhuri Dodoma. Zuberi Mkalaboko, za siku mbili tatu baada ya kukutana.
Bwana fresh kabisa, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa, tumekufuata tena bwana huku shuani kwenu EFM kuja kuzungumzia soka.
Bila shaka, karibu sana.
Tuanze kwa Young Africans ambaye bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Zuberi Mkalaboko. Moja kwa moja tukienda kwenye swali, performance yao imekuwa hairidhishi mashabiki wa Young Africans kiujumla. Nini ambacho nakiona kwa Young Africans hivi sasa kiwa wanapata matokeo ya alama tatu lakini magoli tofauti na msimu uliokwisha? Mashabiki hawaelewi.
Mimi nizungumze tena kwa kusisitiza, Yanga wanaheshimiwa, wasijidharau kwa matokeo wanayopata. Wanaheshimiwa sana, wasijidharau kwa matokeo wanayoyapata. Jana wamefunga goli moja dhidi ya KMC, walifunga goli moja dhidi ya Ken Gold. Lakini uangalie mchezo dhidi ya KMC, uangalie mchezo dhidi ya Ken Gold, uangalie mchezo dhidi ya Kagera. Dhidi ya Kagera, Young Africans walitengeneza nafasi zisizopungua 8, na kila mmoja alilalamika na kumtaja Dube, hakupata nafasi ya kufunga, afai. Dhidi ya Ken Gold tunasema walitengeneza nafasi zisizopungua 4. Nazungumzia clear chance, sio score lines chance. Score lines ni zile nafasi ambazo mnakwenda kushambulia hamjatengeneza clear chance, alafu mnapiga piga mashuti, zile ni score lines chance. Mnakwenda kwenye mstari wa kushambulia hamjazitengeneza. Sasa nini maana yake? Jana dhidi ya KMC wametengeneza nafasi 3, wamefunga 1, wamekosa 2. Acha nafasi za kutafuta za kupiga piga mashuti. Mashuti sio nafasi iliyotafutwa. Unajua kuna clear chance, nafasi ya wazi ama big chance imetengenezwa, wewe na mlinda mlango pale, ukikosa tunasema kakosa big chance. Acha mtu kaenda kapiga mashuti katikati. Hicho ni kitu ambacho lazima watu wafanye tathmini. Nini maana yake? Wapinzani wanapocheza na Young Africans wameshagundua na kubaini kwamba hii team ina washambuliaji na safu ya ushambuliaji kali. Cha kwanza sisi tukabe ndani, wanasema deep defense. Tukabe ndani, sanduku lile tusiliache huru. Close wakipita pembeni tusiwaache huru, ili tuwe wengi kuliko wao kwenye eneo letu. Lakini tunaponyang'anya mipira tunafanya kick and rush tactics, tunakwenda kwao kwa haraka ili na wao wapate pressure. Huo mtego Yanga wameuingia. Na faida nyepesi kwa timu nyingi ambazo zinacheza na Young Africans sasa hivi ni kwa sababu Young Africans mechi ya jana walianza na mshambuliaji asilia. Sasa mkishamkamata mshambuliaji, mmeipunguzia timu namna ya kuja kwenye sanduku kwa uhuru. Maana yake wengine wote wanakuwa wanakuja shabaha yao mshambuliaji. Na mshambuliaji naye akiwa anabaki kwenye sanduku muda mrefu, mithili alivyokuwa anacheza Dube. Maana yake ni kwamba Young Africans kila wakija kuelekeza mipira kwenye sanduku, wale watu wana intercept, wanaitibua. Maana yake tayari ile deep defense walikuwa wanacheza na staili ya Yanga kutanguliza mshambuliaji mbele inawapa wakati mgumu. Mimi ukiniuliza Young Africans sasa hivi kabla ya mashabiki wao kuanza kuwabeza wakati wanaheshimiwa, Miguel Gamondi arudi kuwa mbwa mwitu kama msimu uliopita. Unajua msimu uliopita Young Africans walikuwa wanashambulia kama mbwa mwitu. Hawaanzi na mshambuliaji asilia, lakini wale wachezaji wake, viungo wake ambao walikuwa wanacheza namba 9 muongo, wanasema false nine, walikuwa wakija wanaivunja ngome za wapinzani kwa kucheza kuzimeng'enya mobile, wakiwa wanacheza pasi za haraka za uhakika zisizotabirika, wanasema quick excellent combination play ambazo ni unpredictable, hazitabiriki wakiwa wanakuja. Sasa hivi hawawezi kucheza hivyo kwa sababu wana mshambuliaji mbele. Kwa hiyo wanachokifanya, Wanapoenda kwenye sanduku la mpinzani wanapeleka mipira kwenye nafasi, hawaendi wao kwenye nafasi. Naomba niongee taratibu hapa watu waelewe, watu wale wanakuwaga wabishi. Young Africans kwenye mechi za sasa hivi wanapata tabu, si wana mshambuliaji. Sasa mshambuliaji lazima muelekeze mpira kwenye nafasi umfuate. Mkiwa hamna mshambuliaji mnaenda kwenye nafasi mkicheza, kwa ile mistari ya wapinzani mnaimenya mkiwa mnacheza. Sasa hivi Young Africans, anza kuwafuatilia wewe usifuatilie mpira. Ukiwaona wakiwa kwenye sanduku la mpinzani, mipira mingi kupelekea kwenye mstari wa mwisho wa walinzi, unaona wanapiga pasi kuanzia mita 8 mpaka 15. Nini maana yake? Pasi ndefu za kupiga kwenye nafasi. Matokeo yake wapinzani wanazivizia kirahisi. Lakini kipindi cha nyuma walikuwa wanaenda maeneo yale wakicheza excellent quick combination play, wakifuatana, wakicheza kwa haraka, kwa uhakika, bila kujua wanataka kufanya nini, ambayo ilikuwa inawapa faida wapinzani, wanapata wakati mgumu. Na ndio maana magoli yao yalikuwa yanafungwa na viungo, yanafungwa na kila Mzize ambao ni viungo washambuliaji, walikuwa wanafunga sana magoli kwa sababu walikosa mshambuliaji. Japo tulikuwa tunatamani tuone mshambuliaji ili kupata uhakika wa mabao. Sasa kwa mfumo wa sasa wanaocheza na kupata washambuliaji wao ambao sio combative, ambao wao wenyewe tu sio timu kwenye timu, matokeo yake inawafanya wanakosa idadi ya namba mbele, wapinzani inakuwa rahisi kwa track, na wao wamebadilisha mfumo wa kucheza, inabidi waelekeze mpira kwenye nafasi, wakati huo nafasi zimezibwa. Sasa hivi inabidi wangekuwa wanacheza wanatafuta nafasi. Unanielewa bwana? Ndio kitu ambacho Young Africans wanakikosa. Ndio maana nasema Miguel Gamondi alishawahi kucheza kwa kutafuta nafasi. Sasa hivi asicheze kuelekeza mpira kwenye nafasi. Maana yake tayari wapinzani wamegeuka. Sasa wakienda hivi, watu wanavyofanya hivi deep defense, kuwakabia ndani, watashindwa kuwa bora. Matokeo yake lazima magoli yao sasa yatakuwa yanafungwa na walinzi, viungo wa chini. Tunasema watu wa mpira wanasema ukikutana na mtu ambaye tunasema good second ball mentality, mchezaji ambaye ana good second ball mentality, mchezaji ambaye anavizia mipira kama nilivyosema mwanzo, ni kama mbwa mwitu. Sasa anakuwa mviziaji, mipira ikipigwa inayodondoka anafunga. Nakupa mfano, tulikuwa tunazungumza mechi moja ya Bayern Munich dhidi ya Bayer Leverkusen, ambako lilikuwa linafungwa goal linatokana na good second ball mentality. Mpira unapigwa unaurudi, ndio mtu anapata nafasi ya kupiga. Kwa hiyo Young Africans ili wapate mafanikio kwa safari hii wabadilishe mfumo wa kucheza. Na mashabiki, msilaumu timu yenu. Timu yenu watu wamejifunza namna ya kucheza nayo, wamejua watu wana sit back. Kilichowakuta Yanga ndio kimewakuta Simba jana, watu wana sit back. Sasa lazima staili ya kucheza na mifumo ibadilike ili wao wapate nafasi. Iko hivyo.
Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, Mwalimu Miguel Gamondi unadhani ana kibarua kizito sana kwa timu za hapa Tanzania, ikiwa tayari umeshasema wameshajua jinsi ya kucheza na Young Africans?
Kibarua kipo kwa coach, kwa sababu mpango mmoja wa mechi nyingine haufanani na nyingine utakayokwenda kucheza. Kazi ipo, sababu hakuna timu sasa hivi itacheza na Young Africans ikidhani kwamba inacheza na timu ya kawaida. Hakuna mtu anaenda kupishana na Young Africans. Mimi niliwazoea KMC kuwa ni timu ambayo inacheza mpira wa wazi sana, pasi nyingi. Jana wamecheza mpira wa kikubwa. KMC pasi chache wanakwenda kwa Yanga. Maana yake ni mabadiliko, wamejua tutakuja kugundua goli kama tulizogundua msimu uliopita. Kwa mfumo umebadilika. Goli zile kuwa nyingi, lazima mcheze mpira mwingi. Goli kufungwa nyingi haziwezi kufungwa nyingi kama watu hawawezi kucheza kwa ufanisi, kama watu hawawezi kutengeneza nafasi na kuzilazimisha, na kama una wachezaji ambao wanawalazimisha wapinzani wafanye makosa. Lakini kucheza kuelekea eneo la mwisho kwa kuelekeza pasi tu kwa watu, hiyo inakuwa ngumu sana. Lazima muende eneo la mwisho mkiwa mnawapangua watu. Sasa mfumo wa sasa hivi Yanga hawapangui watu, wanataka kwenda eneo la mwisho wakielekeza mipira kwa watu wao wakafunge, kitu ambacho ni tofauti sana msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimesema wanakuwa na striker asilia. Kwa mfumo wa kucheza eneo la mwisho lazima muelekeze mipira kwake, na hata mkienda mnaenda kwenye nafasi kwenda kucheza mpira, kitu ambacho kinawapa wepesi wapinzani kuweza kujaa wengi, wakakaba eneo dogo na wakawapa wakati mgumu. Kwa hiyo lazima coach Miguel Gamondi, naamini macoach kazi yao ni kufanya observations, uchunguzi. Baada ya kuona hili lazima atabadilika na kuona kabisa timu yake inakwenda kuchezaje, na huo ndio utakuwa msingi mzuri wa kuitengeneza timu yenye ushindani na kushinda.
Mechi ya Simba Sports Club vipi kwa upande wa waamuzi? Tumetazama, tumeona kila mmoja akiongelea kwake, mwingine akisema clear penalty, mwingine akisema kwamba sio penalty. Maoni yako Zuberi Mkalaboko ni yapi?
Mimi naheshimu mchezo wa mpira, naheshimu waamuzi, naheshimu ushindi wa timu, na sizungumzi ushindi wa Simba, tayari wameshinda, tayari inajulikana. Lakini kosa kubwa la waamuzi wetu ni ubora wa kuchezesha mechi zenye kasi, na ndiko wanakofanya makosa mengi. Ile kwangu mimi sio penalty, kwa sababu kwenye penalty wanasema fouls and misconduct, sio misconduct, nachanganyaga mambo haya. Fouls and misconduct nini maana yake?
Sio kila mpira anaogusa beki sio faul. Na sio kila mpira ambao, na sio kila mguso anaomgusa mshambuliaji beki ni faul. Sio kila mpira anaogusa beki sio penalty. Na sio kila mguso anaoguswa mshambuliaji kwenye sanduku ni penalty. Nitaongea taratibu. Yule bwana mdogo Salmin Hoza alienda kucheza ule mpira akiwa kwenye movement. Wakati huo Mohamed Hussein naye akiwa anaenda kwenye mpira akiwa kwenye movement. Salmin akacheza mpira ukaondoka, Mohamed Hussein akafuata kwenye miguu ya Salmin. Sasa iko hivi. Salmin baada ya kucheza mpira kuondoka, miguu yake siko kwenye position, ndiko Mohamed Hussein akafika kwenye miguu ya Salmin. Kinachoangaliwa, ule mguso ulikuwa ni mguso wa kawaida, sio mguso ambao tunaweza kusema sasa ulikuwa wa daraja hilo la kuweza kumwadhibu ule kwa penalty. Na kilichosaidia na kufaidisha, mwamuzi alikuwa mbali. Kwa kuona yule amedondoka akajua ni mguso ambao sio wa kawaida. Na bahati mbaya sisi hatuna teknolojia ya msaada wa mwamuzi, ambayo mwamuzi angeona angegundua hapana, huu mguso sio ule ambao huyu bwana alikusudia, kwa sababu tayari alikuwa kwenye movement ya kawaida, kacheza mpira kaja. Na sina maana kwamba mtu akicheza mpira hawezi kucheza foul, naomba tutulie, watu waelewe. Kuna mtu anaweza kacheza mpira na akacheza foul, labda umecheza mpira afu umenyanyua miguu juu, sio umemgonga mtu au umemvuta mtu jezi. Umeelewa vizuri? Kwa alichokuwa amecheza mpira, baada ya mpira kuondoka, ile sasa ilikuwa ni minor conduct ambayo ilikuwa hailazimiki kuadhibiwa ile. Mfano wa tukio kama lile nitakupa mfano. Mechi ya Simba dhidi ya Ahly Tripoli kule Libya. Che Malone Fondoh alicheza vile dhidi ya mshambuliaji Ahly. Coach alitathmini kama ni minor kwa sababu alikuwa yani ni ref, kwa sababu alikuwa jirani na referee. Sasa ile imeadhibiwa hivyo. Sasa hoja itakuwa ile ile tu, kwani mpaka wameingia kwenye sanduku sio walikuwa wanashambuliwa? Sasa makosa ya maamuzi hayawezi kubatilisha uhalali wa goli ambalo limefungwa lile, isipokuwa tu nasema waamuzi wetu, mimi nimekuwa nikisema kama nyama ya kuvunda kwenye sherehe. Kwa hiyo ukipika piliano au biliani lazima ubaki. Ukipika pilau tu au biliani, nyama ya kuvunda huwezi kula. Ndio waamuzi wetu. Quality ndogo, uwezo mdogo. Na TFF wanataka kudhani kwamba VAR ndio tiba. Sisi hatuna shida ya mitambo. Shida ni hawa waamuzi kujengewa uwezo wakatutengenezea ushindani mzuri kwenye games. Hili ndio eneo la kuliangalia, wala si kitu kingine. Na ndio kitu ambacho nakisema.
Neno la mwisho unawaambia nini wadau wa soka?
Wadau wa soka, ligi yetu ni shindani. Timu zetu zinacheza kwa ushindani na ubora mkubwa, na ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Iko hivyo.
Nikushukuru sana Zuberi MKALABOKO.
Na mimi nikushukuru sana, kushukuru sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.